Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Alikiba Alikay for real. ALIKIBA Alikay for real. Na hapa bwana Alikiba kuna video yake hapa ambayo watu wengi kwelikweli wameweza kuweka komenti zao baada ya, by the way, jana alikuwa na uzinduzi wa redio yake Crown FM na akazungumza maneno fulani hivi ambayo watu wengi wakasema ni dongo kwenda kwa upande wa pili ambako ni kwa Diamond Platnumz baada ya Alikiba kuwa amefunguka kwamba media yake sio media ya familia. Media yake sio media ya familia. Crown Media ni ya kila mtu. Anasema kwamba sio media ya familia. Crown Media ni ya kila mtu na sio media ya familia, kitu ambacho watu wengi wametafasiri kuwa jamaa alipiga dongo upande wa pili kwa sababu kule Wasafi siku zote waga eti wanadili na habari kuhusiana na familia yao. Unaona bwana, mara Hesima kafanya hiki, Mama Dangote hivi, Anko Shamte hivi, Diamond Platnumz hivi, Zuchu hivi, Mbosso hivi, Lavalava hivi. Wakimaliza wanarudi tena, Esma kaolewa, Mama Dangote yuko shambani, mara Khadija Kopa kafanya hiki kuhusu Zuchu, mara kimekuja hiki kimeenda kwa kila, yani habari zote wanasema ni za familia. Kwa hiyo Alikiba akasema hiyo ya kwake sio ya familia.
Hiyo ni event ambayo tutawafikia. Mheshimiwa, hata ukiweza kuniambia nifike Chalinze nafika. Ukiniambia nifike Ikwiriri nafika, nafanya event. Mtwara au unasemaje? Bwana, ukiniambia nifike kule kwetu wapi kule? Kibaha jimboni tunafika. Umenielewa? Tunawafikia kote. So that's the point ya kuwa na engo nne za Crown. Zingine zinakuwaga tano. But ours is special. Alafu hii sio media ya familia. This is for everyone. Hiyo ni event ambayo
Unaona bwana, so hapo umemsikia na Mwijaku huko amesema waambie. Yakaja akasema hilo sio tatizo, tatizo ni pale Mondi akijibu ndo anaonekana ye mbaya. Akaja akasema pia kwamba Mondi akiwajibu hawa kunguni au utasikia anaonea wenzie. Yakaja akasema thank you kwa sababu kwamba Mondi akijibu tu amepata amempa kiki. Kwa sababu kwamba umesema ukweli aisee, huwa wanamuanza tu hanaga makuu kijana wa watu. Kwa sababu kwamba angepata ushauri kwanza kwa Majizo ili swala la kwamba ili swala la umasuni ukianza atafute mchawi kwa sababu upande wa kuvimba Mondi bora asile mwaka mzima. Yakaja akasema pia kwamba hapo, yani hapo ndio ujue Diamond Platnumz bwana akawazidi wenzake mbali sana, maana kila wanachokifanya lazima wamzungumzie, kwa sababu kwamba uzuri familia ya Wasafi ni kubwa, ishakuwa taifa, kwamba ishakuwa taifa sasa. Sasa kwamba maana hadi mimi ni familia ya Wasafi, ila hata Mama Dangote hanijui. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo Chibu kahusikaje jamani, kama sio kutafuta kiki tu na hiyo Crown yenu. Je, ingelikuwa Hama FM je? Pia akaja akasema pia kwamba wasanii wote Bongo role model wetu ni Diamond Platnumz. Anasema ni utani tu jamani, kwa sababu kwamba hata atafute booster sasa hivi, lakini redio ni moja tu, Wasafi FM. Clouds yenyewe wamekaa sembuse hii ya uzeeni. Huyu akaja akasema hongera sana Alikiba, japo sijui kama kutakuwa na competition sana ukizingatia hata Kings Music haijaweza ipita Wasafi Record Label, ila hongera yake kwa sababu kwamba aisee, hakuna kama wasanii, alafu content za Wasafi bwana ni kiboko, sema za familia ndo zinakuaga za moto. Naona bwana. So huyu akaja mwingine akasema Crown ndo redio kwamba Crown FM ndo habari ya mjini. Yakaja akasema usifananishe Wasafi na vitu vya kipumbavu wewe. Yakaja akasema pia kwamba Wasafi ni BBC ya Tanzania.
Akaja akasema acha uongo bwana, kwa sababu kwamba hadi we mwenyewe unaona aibu. Sasa kwamba Wasafi ni professional radio. Yakaja akasema kwamba Ali anatakiwa watu wa maana, maana pale Wasafi kila kipindi watu wananyosha kinyama. Naona bwana kwamba ALIKIBA anatakiwa apate watu wa maana sana kwenye redio yake, kwa sababu Wasafi watu wanasema kila kipindi kuna watu wananyosha kinyama. Yakaja akasema achana na legend huyo, Wasafi on fire. Yakaja akasema kwamba it's a legend. Yakaja akasema pia kwamba nimeshangaa kukuta komenti yako hapa. Anasema kwamba ni utoto uliopo hapa. Inapaswa uachie watu loko wasiojielewa bro. Hadi huyu utimu sijui maana gani. Respect is better thing brother. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wanangu wa Wasafi Media dondosha like hapa. Yakasema pia kwamba Wasafi FM hii ni ya kwetu sote. Yakaja akasema pia kwamba wanafuata nyayo Chibu in Chibu's voice. Yakaja akasema acha ujinga wewe, Wasafi FM ni noma. Kwa sababu kwamba Wasafi baba lao. Yakaja akasema kwamba hajawahi kuniangusha Diamond we zombie. Yakaja akasema wazee wa Wasafi dondosha like hapa. Crown ya King. Yakaja akasema Wasafi next level. Yakaja akasema kwamba WCB ni moto. Kwa sababu kwamba Wasafi for life. Kama unataka kujua Wasafi ni level nyingine muulize Majizo. Kwa sababu kwamba Wasafi ndo pendwa. Yakaja akasema Wasafi wa Tandahimba FM ndo kwamba Wasafi na Tandahimba FM ndio redio zangu pendwa. Yakaja akasema pia kwamba Wasafi ni hatari, kwa sababu kwamba logo tu inaelezea kuwa Wasafi ni issue nyingine kabisa. Kwa sababu kwamba Wasafi ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mimi siangalii kipindi kizuri. Anasema kwamba mimi siangalii kipindi kizuri na kitu kizuri, but for sure Crown itakuwa ni ya kipekee sana na respect kwa kwamba kwa wing love you King Kiba. Okay. Yeah.